Hii tasnia yetu bana, kuna vitu vinakasirisha sana. Sometime kufundishana uoga kwingi. Mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi. Unapofika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. Hiyo ni tweet ya Johmakini, mwamba wa kaskazini, katika mtandao wa Twitter au kwa sasa unajulikana kama X. Ni kupitia hiyo tweet, mashabiki pia wamedondosha komenti zao na kutoa maoni yao juu ya tweet hiyo ya Johmakini, na maanisha mashabiki wa Johmakini. Kuna ushabiki aliandika kuwa ngoma ni kali, so hata kama hawata share au promo yoyote hakuna tatizo. At Johmakini TZ, mbona ngoma ya Pac ilihiti haikupigwa redio yoyote na ikawa hit song worldwide? At Johmakini TZ, sisi mashabiki ndo tunajua ngoma ni kali bila promo, say no more. Lakini pia kuna shabiki mwingine aliandika hapa na kusema, kumbuka ulihiti na popote chochote, zamu yangu steam zimelipio, manova ni aje ni vipi bila promo, iweje hii ase? Ujue sisi ndo tunakufuatilia tangu tupo shule ya msingi. Haukuwa na promo lakini tulikufahamu. At Johmakini TZ. Kuna mstari wako unasema, mitaa inasema hakuna wa kushindana nami. They call me the Northern Rock, mwamba wa kaskazini, at Johmakini TZ. Lakini pia kuna msanii ambaye pia ametoa komenti yake, pia anajulikana kama Rosary. Ameandika kwa kusema, mwamba hautikisiki kwa upepo, jua wala mvua, maana mwamba upo imara ndani ya godi tu. Tuma dude tuposti mwamba. Kama unavyoona, hayo ni maoni ya mashabiki wakiwa wanaongea juu ya komenti ya tweet hiyo ya Johmakini mwamba wa kaskazini. Lakini pia je, wewe kama wewe una maoni gani pia, na umesikia, umeiona na kuisikia hiyo habari? Lakini pia kuna shabiki mwingine alitoa komenti yake kwa kuandika, bila connection na Wasafi kila siku utalalamika. Lakini Johmakini akamjibu akamwambia, connection bora kuliko zote ni connection ya Mwenyezi Mungu. Karibu uone tunavyoishi. Ebana, hii ni Kiswahili TV kutokea AR Asiri na jina langu mimi naitwa Deco B. Je, kupitia hii tweet ya Johmakini pia na shabiki wa mziki wake, shabiki wa mziki mzuri, una lipi la kuandika, una lipi la kusema? Karibu sana pia usiache kusubscribe akaunti yetu ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu.